اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatun alayhi, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya mashara al-ikhwa, uhayikum bi tahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online, tupo katika mwendelezo wetu wa vipindi mbalimbali ambavyo tunavyoendelea kufahamishana, kuifahamisha jamii, kufahamisha umma na kuwafahamisha Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu. Wapenzi watukufu, mimi huwa napenda sana kuvizungumza hivi visa, navyo vingi sana. Makusudio ya hivi visa tujifundishe. Kwenye visa hivi ndani yake tunapata mazingatio, na hasa hasa kuhusiana na hawa viumbe wasiochoka. Na kwa nini tumestiki sana kwenye hii mada za washirikina, wachawi? Kwa sababu pepo yetu ndio iko hapo na moto wetu ndio uko hapo. Jiulize, ukienda mbele ya Allah umemshirikisha Mungu, Mungu kachukua ahadi gani kwa mshirikina? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu amsamehe mshirikina, ashasema. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu anamsamehe mtu mwingine tofauti na, yani uende mbele ya Allah una makosa mengine, Mungu anaweza akakutazama akakusamehe inshaa, akitaka. Lakini Allah ametia tena, ameanza na herufi ya taukidi, ametia mkazo na msisitizo, inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yaghfiru an yushraka bihi, hamsamei mtu mwenye kumshirikisha yeye. Wa yaghfiru ma duna dhalika, mambo mengine mengine anaweza akakusamehe insha akitaka. Sasa kutokana na hilo ndio maana sisi tunajitahidi sana watu kuhamasisha, na kuna watu wanafanya ushirikina pasina wao wenyewe kujua. Aidha anakwenda kwa shekhe mwenye kanzu nzuri, kiremba kizuri, ana vitabu, ana masahafu, ana Qur'an, ana vitabu mbalimbali, akitakidi kwamba ninakwenda kutibiwa kisheria, lakini kumbe anakwenda kutibiwa kishirikina. Kutokana na hilo ndio maana sisi tunawakumbusha sana ndugu Waislamu, tuwe makini sana katika tiba zetu, lengo twende salama, tukienda kukutana na Mola wetu tulikuwa hali ya kuwa tumesalimika na ushirikina, at least yawe madhambi mengine. Ndugu mtazamaji, kisa ambacho nataka nikueleze na ni kisa cha kweli, kimenitokea mimi mwenyewe. Kisa hiki kimenitokea mimi mwenyewe. Siku moja nilikuwa namsomea dua mama mmoja. Sasa kipindi namsomea dua, alipofika pale, utaratibu wakati wa kusomewa dua huwa watu nawaambia simu zenu zimeni zote. Watu wakazima simu. Mimi nilisoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nilisoma zile aya za ruqya kama zilivyopangiliwa. Then nikafika kwenye aya moja katika surati Ra'd inayosema lahum adhabun fil hayati dunya wala adhabu al-akhirati ashaq wama lahum min Allahi min waq. Nilivyofika hiyo aya katika surati Ra'd nikawa ninairudia rudia kwa yule mgonjwa. Kilichotokea, yule mgonjwa alikuwa ana jini. Basi tumboni kwa mgonjwa kukalia simu, ikawa inaita simu tumboni kwa mgonjwa. Subhanallah.
Simu imeita mara kwanza, twaulizana, tulikuwa katika chumba cha dua, tulikuwa watu watatu, mimi na bwana mmoja na huyo mama ambaye nilikuwa ninamsomea dua. Namuuliza yule jamaa aliyokaa kando, shekhe, nimesema simu zizimwe, mbona simu asema simu yangu imezimwa hii hapa hii. Nikamwambia hebu iangalie simu nayo, kwa sababu yule mama alizima ile simu afa kaika pembeni. Hebu ilete ile simu. Kuiangalia simu imezimwa. Mimi mwenyewe simu yangu mwenyewe nimeiangalia, kwa sababu wanaiweka silence, kwa sababu watu wanaponitafuta pale wakati wa mimi naweka silence, ila watu wengine naambia wazime. Basi kuangalia simu ya kwangu hakuna miss call yoyote na wala haiiti, na mlio wa simu yangu mimi ninaujua niliyouweka. Cha ajabu, tumboni kwa yule mama kukawa kunalia simu. Umelia mlio mara ya kwanza, umelia mpaka simu ikakata. Ukalia tena mlio mara ya pili. Baada ya hapo sote pale tukawa kama vile tumeshikwa na butwaa. Kumbe ilikuwa ni miongoni mwa vitimbi vya majini, walikuwepo wanataka kutupoteza, lengo kutusaulisha tusiendelee kusoma ile aya ambayo wao inawaunguza. Kumbe ile simu wameiliza wao, sijui simu waliipata wapi, au wao wenyewe wana simu wakawa wanaliza wao simu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, nini makusudio ya kukuletea hichi kisa? Katika Qur'ani unaposoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na unapokutana na majini mafedhuli majeuri, basi tafuta zile aya za adhabu kuzirudia rudia sana. Mfano unaweza ukarudia innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abada. Rudia rudia hizo aya za adhabu. Naam, rudia zile aya za mtikisiko wa siku ya Kiyama, idha zulzilatil ardu zilzalaha alqari'atu malqari'a. Naam, na hiyo kama ndio isomamie, lahum adhabun fil hayati dunya wal adhabu al akhirati ashaqu. Wallahi, unapozirudia aya hizi kwa shetani mkaidi, lazima kwa uwezo wa Allah atatoka. Kiangalia kisa cha huyu mama, wakaona hapa hatuna lengo la kupoteza, yani pale ulichokuwa nakitaka tubadilishe mfumo wa kusoma ile Qur'ani, tusome kitu kingine, lengo wao wapate nafuu. Lakini tuliendelea na hizo aya, hatima ya siku yule shetani akapandisha. Alipopandisha yule shetani, baada ya kuhojiana naye, anasema sisi tuliona unatuunguza, sasa tukaona kama tutumie mbinu zetu ambazo tunazozijua sisi. Umeona mashetani walivyokuwa mafedhuli. Ndugu mtazamaji, kisa hichi kina ibra na mazingatio makubwa. Ina maana mashetani wana vitimbi vikubwa, chochote kinaweza kikajiri katika usomaji wa dua. Anaweza akasomewa mgonjwa ghafla pale pale, mgonjwa ukamkuta anacheka, yani unasoma Qur'ani yeye anacheka. Ghafla mkasikia sengine watu, mtu anakuita wewe mwenyewe pale pale, Maalim Shabani, Maalim Shabani, unaitwa sehemu ya dua, alafu mtu hakuna, mpo wawili tu, au sengine mpo wewe na wale unaowasomea. Hii ni katika vitimbi vya mashetani, na mimi ndio maana nawaambieni watukufu wa Islam, visa hivi twavieleza lengo na makusudio tupate mazingatio. Sasa jitahidi unapomsomea mgonjwa, ewe tabibu unawasomea, ukikutana na visa vya sampuli kama hii, usiache ile aya ambayo unaoing'ang'ania iliyomfanya yule shetani akuletee kisa iendelee. Hiyo ndo huenda ikawa sababu ya shetani huyu kuondoka au jini huyu kuondoka katika mwili na hatimaye mgonjwa kupata salama. Hizi ni nasaha fupi na ni kisa kifupi nakupa ewe tabibu mwenzangu, au hata wewe usiyekuwa tabibu une maradhi na mashakil, wajisomea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukawa umekaa umesoma, ghafla ukasikia mtu anakuita, ukasikia kelele, ukasikia mtu kafungua mlango, lengo anataka yule shetani akutoe kwenye mudi ya usomaji, tayari ushambana kwenye kibano, lengo wewe ushughulike na yale anayoyafanya yeye ili yeye huko apate salama. Usishughulike na hivyo vitu, ni vitu vya kawaida kwa mashetani. Sisi, mimi mwenyewe vishawahi kunitokea simu ikalia tumboni kwa mgonjwa. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Hatuna la ziada, tunawatakia utazamaji mwema. Endelea kufuatilia Maalim Shabani Online TV, kwani jicho lako ni fahari yetu sana ndugu mtazamaji. Bila kusahau tuna hii kashkashi sihiri. Kashkashi sihiri. Hii dawa hii, Allahu Samad. Kashkashi sihiri hii ndo kiboko ya uchawi mwilini. Uchawi wowote ukijua, tumia kashkashi sihiri shekhe. Dawa hii imetengenezwa kwa umahiri mkubwa na ina mchanganyo wa dawa adhimu humu ndani. Hapa tayari ishachanganywa na asali. Ukichukua hii dawa wewe ni kwenda kutumia. Pia hata wale wenye udhaifu wa nguvu, nishazungumza katika kipindi vilivyopita Kwamba anaweza kutumia hii kashikashi sihiri ikamrudishia heshima yake, kwa sababu wengi wanaosibiwa na masala ya nguvu si kwamba wana tatizo la nguvu, bali wamesibiwa na sihiri, wamesibiwa na mashetani, wameguswa sangine na mashetani wabaya au na majini wabaya. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, hii kashikashi sihiri ni ujazo wa lita nzima ya asali na ikachanganywa na hizo dawa kwa ajili ya kuondosha uchawi wowote uliokuwa tumboni au katika mwili. Ndugu mtazamaji, tafute, wala si ghali dawa hii, twaiuza bei nzuri tu. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, hatuna la ziada kutokea hapa Ummu Shifa. Tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.